Katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba kila jambo huwa inafanyika katika majira yake. Ikasema kwamba kuna majira ya kulia na majira ya kucheka, ama wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Sasa ukaelewa kwamba kila mtu ambaye Mungu amemleta kwenye hii dunia, kuna ile kazi ambao amempa ili kuifanya. Na ama wakati ule yule mtu ako kwenye ile kazi ama anafanya ile jukumu Mungu alimpa kwenye hii dunia, kinachofanyika ni hivi: kuna majira huwa Mungu ameyaweka kwa hilo jambo. Wakati ambao unang'ang'ana na hiyo jambo kabisa, na wakati wa kufanikiwa katika hiyo jambo kabisa. Na ndio sababu ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 26 na mstari wa kwanza, inasema kwamba akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Huyu ni mfalme Uzia. Alijua kwamba kabisa ni zamu ya huyu kuhani anaitwa Zekaria. Kwa hivyo akaamua aende kwa kuhani Zekaria ili amwambie fahamu ama ampe fahamu za maono ya Mungu ili apate kufanikiwa. Shida ya watu wengi hawajajua majira. Hawajajua wakati ule ambao wanafaa wamtafute Mungu ili wapate kufanikiwa. Uzia alifahamu kwamba huyu ndiye yule mtu ambaye Mungu alimchagua wakati ule ili amtumie katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majira ya kila jambo. Kuna wakati wa kila jambo katika hiyo biashara unayoifanya, katika hiyo utumishi wa Mungu, kama ni uibaji, kuna wakati utafanikiwa, kuna wakati utakuwa unasikia kabisa uko chini, hauwezi kuendelea. Lakini ujue kwamba kuna majira ambapo utafanikiwa. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi mlango wa 30 na mstari wa 5, Biblia inasema kwamba maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja ukaa usiku, lakini asubuhi huja furaha. Kuna wakati wa kilio. Biblia inasema kwamba huenda kilio huja ukaa usiku, lakini mchana ama asubuhi kukawa furaha. Lazima utambue majira ulio nayo wakati huu. Kwa maana kuna watu wameanza kulaumu, wanaomba lakini hawapati kwa sababu wako katika majira ambao hawafai kupewa. Wako katika majira ya kilio. Biblia inasema kwamba huenda kilio huja ukaa usiku, wako wakati wa usiku wao. Lakini kuna wakati asubuhi itakapopambazuka na watafurahia tena. Lazima ugundue kwamba katika hiyo biashara yako ama kazi unayoifanya ama kile Mungu alikuletea hapa duniani kukifanya kiko katika majira gani. Yesu Kristo aliifanya kazi yake akiwa na miaka 30 na akafanikiwa pale, kwa sababu ulikuwa ndio muda ama majira ambao Mungu alikuwa amemwekea ili kuifanikisha kazi yake duniani. Barikiwa.